Sema, Bwana Yesu, nakutamani. Furaha ya moyo wangu ni kukaa na wewe. Nakutamani. Amen. Naomba chukua Biblia yako. Haleluya. Alafu fungua pale tunasoma. Umeshapata? Tutasoma mlango ule wa 4 mstari ule wa 18. Twende. Wacha na yeye mbingu ajue kwamba unaye. Haya, twende. Amen. Hebu sema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Saa hii ninapoenda kusema Roho wa Bwana yu juu yangu, kama uko ugonjwa wowote juu yako unaenda kutoka. Kama liko pepo lolote linaenda kutoka. Maana lazima litimie neno. Weka mkono wako kichwani. Roho wa Bwana yu juu yangu. Pepo hawezi kuvumilia. Kwa maana amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, na wafungwa wapate kufunguliwa, na vipofu wapate kuona tena, na hao waliosetwa wapate kuwa huru, na niutangaze mwaka wa Bwana kwa hao waliokubaliwa. Amen. Kaa chini. Kama kuna kitu ambacho mwanadamu anapaswa kukijua kuliko vitu vyote anavyovijua ni kujua neno la Mungu. Narudia. Kama kuna kitu chochote ambacho mwanadamu anapaswa akijue katika maisha yake, basi na ajue neno la Mungu. Na alijue neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 3 akasema, maana pasipo yeye hapana chochote kilichofanyika. Pasipo yeye, huyo neno. Yaani pasipo neno hakuna kinachoweza kufanyika. Unakuwa ni ubabaishaji. Nchi zote ambazo zimemsahau Mungu zinaishi kiubabaishaji, zinaongoza kiubabaishaji. Lakini zile nchi ambazo zimemweka kwanza Mungu mbele ndizo ambazo zinasaidia kuwafanya wale wanaishi kiubabaishaji wapate kuishi. Kwa hiyo neno limesaidia kuleta ufumbuzi wa mengi. Kwa hiyo ukienda mlango wa 15 mstari wa 5 Anarudia neno lile lile akisema, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Ukimwona mtu yeyote amefanya kitu cha kushangaza ambacho Mungu anatukuzwa, watu wanaponyeka nacho, watu wanamtukuza Mungu, watu wanapata kuishi kwa hicho, ni mpaka apate ufunuo au maelekezo kutoka kwa yule aitwaye Neno. Haleluya, haleluya. Jamii yoyote ya wanadamu wanakoishi katika namna yote ile, wawe wameokoka au hawajaokoka, ukiwaona wanavumbua jambo, wanavumbua neno, wanavumbua kitu, ni Mungu katika neno lake amewafunulia. Pasipo ufunuo wake ni usiku wa giza. Sasa anafika mstari ule wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru, elelelele, macho wapate kuona tena. Yote haya yanatokana na Roho wa Bwana kukaa juu yake. Lugha zote za wanadamu zinazoongelewa, ziwe za Kiswahili, ziwe za Kiingereza, ziwe za Kichina, ziwe za Kijerumani, ziwe za Kifaransa, ziwe za Kispaniolo, vyovyote unavyoweza kuongea zinahaririwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Msingi wake ni katika neno. Ujuzi wowote uliopo chini ya jua, asili yake ni roho wa maarifa. Huwapa watu maarifa ya kutengeneza vyombo vya kupita hewani, vyombo vya kupita kwenye maji, vyombo vya kupita kwenye barabara, vyombo vya kuongelea kama microphone kama hizi, simu. Maana asili ya simu, microphone kama hizi, zote asili yake ni moja. Hata kama ile nyingine unaongelea halo halo, lakini zote asili yake ni moja, magnet. Sawa. Kitu kinachoweza kunata mlio au sauti kinaitwa magnet. Sasa hiyo magnet huwezi kuifikia mahesabu yake mpaka Roho wa Bwana akupe ufunuo. Sio kiwango cha elimu ulicho nacho. Halo, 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 halo. Ingekuwa profesa ndio ugunduzi, basi tungekuwa na vitu vingi sana vimegunduliwa. Bahati mbaya hawajaokoka, bahati mbaya hawajapata ufunuo. Sasa kwa nini wanapata ufunuo? Wanapata ufunuo mara wanapoona Mungu anapoona watu wana uhitaji. Narudia, Mungu humpa mwanadamu ufunuo pale wanapoonyesha uhitaji wa jambo fulani, anawafunulia katika neno. Kama Ayubu anavyosema mlango ule wa 33.
Mlango wa 33 Ayubu anasema Mungu huongea na watu wake katika ndoto, katika usingizi mzito. Anawafunulia. Roho wa Bwana huja juu yake mtu yule na kumfunulia siri zilizofichika. Kwa nini watu wengi wanaishi katika ziki? Ni kwa sababu hawakutaka kuhitaji kutoka kwa Mungu, hawajaonyesha uhitaji wao kwa Mungu, wakataka kujua. Siku moja Yesu aliwauliza wanafunzi wake na watu wengi waliokuwa wanamsikiliza, akawauliza hivi, hivi kwenu ni baba yupi ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Wakamwambia hakuna. Je, kuna baba yupi, mzazi yupi kwenu mwanaye akiomba samaki, naomba samaki, anamtafutia nyoka anampa? Wakamjibu hakuna. Akasema kama ninyi waovu, kama ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, haleluya, si zaidi Baba yenu wa mbinguni huwapa vipawa vya Roho Mtakatifu wale wamuombao. Anawapa nini? Anawapa nini jamani? Vya nini? Wepi? Sasa akisha, kwa hiyo basi uhitaji wako ulionao, uhitaji ulionao, ukiomba Mungu naomba hela, mimi ni masikini sana, Mungu mimi ni masikini sana, Mungu hatakupa pesa, atakupa vipawa vyake, yani roho wake, ili akupe namna ya kutengeneza hela. Gonga na jirani yako, maana akikupa leo 100,000, kesho itakuwa haipo. Kwa hiyo anafanyaje? Anakupa ufahamu wa kupata pesa ili uweze kuwa na hela. Na mimi nimesema sitakaa nife maskini, ulishaisha siku nyingi sana. Kwa nini sina umaskini? Kwa sababu mimi nina ufahamu. Siku moja Mungu akamuuliza Solomon, Solomon, umefanya kila kitu na hema niliyokuambia ujenge, hekalu umeshajenga, kila kitu umeshafanya, na umeshaomba na umechinja dhabihu nyingi sana. Nimefurahi, moyo wangu umerelax, umefurahi mwanangu Solomon. Niombe chochote nikupe, sema unataka nini? Akamwambia, sikiliza, umefanya vyote hivi nilivyofanya hapa, sio kwa ujanja nilionao. Ng'ombe mimi sikuumba, mbuzi mimi sikuumba, nimejenga haya majengo sikuyafanya mimi, mawe niliyojengea sikutengeneza mimi, miti niliyoezekea huko juu sikutengeneza mimi, vyote viliumbwa na yeye, si ndio? Saa zingine ngurumbili wana matatizo.